Moja kwa moja kwenye swali la pili.
Ndio.
Hivi karibuni Mheshimiwa Rais akiwa Ikulu amewapisha baadhi ya mabalozi, na katika speech yake alisema kabisa, asema nendeni huko nchi kama za Asia mkawaangalie ni kwa namna gani wametuzidi kiuchumi, kwa sababu kuna baadhi ya nchi katika kipindi cha miaka 70 tulikuwa nao sawa kiuchumi au tuliwapita kabisa, lakini hivi sasa wametuzidi mara 6 mpaka mara 10.
Ndio. Ndio. Tuliwapita?
Na akasema zaidi, sisi mchawi wetu ni nani?
Mchawi wetu ni nani?
Kwa kauli hiyo, what's your take?
What is my take kwa kauli ya Samia? Mchawi wetu ni nani? Samia Daktari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa anawapisha mabalozi, anawaambia nendeni mkawaulize Thailand na Taiwan na nini na hao wengine nani? Thailand, Singapore, Malaysia, Indonesia, wao mchawi nani? Mganga wao, si ndio? Kwa sababu mchawi si kuna mganga. Yani mganga wao ni yupi na sisi mchawi wetu ni yupi, si ndio? Ni Samia ameongea habari ya mchawi kwamba sisi tumerogwa na nani? Niliposikia nikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii kali ya Samia hii. Tumerogwa na nani? Samia ameuliza swali zuri. Umeelewa? Unaweza usimuelewe tu. Samia ameuliza swali zuri sana. Sasa niwaulize nyewe waandishi wa habari, tumerogwa na nani? Maana nyewe kazi yenu kuniuliza maswali. Tumerogwa na nani? Ni hivi. Tumerogwa na nani? Tumejiroga wenyewe. Hakuna aloturoga sisi. Sisi tumejiroga wenyewe. Basi. Lakini tumekwisha anza kujiagua wenyewe. Hiyo ndio advantage iliyopo. Tumeanza kujiagua wenyewe. Hakuna aloturoga. Au sio? Ni kweli anachokisema Mheshimiwa Rais, na nitaongea haraka kwa muda mfupi ili tumalize. Ni hivi, anachokisema Samia yuko sahihi. Taifa la Singapore, nitawaeleza faster. Mwaka 1974 kuna kitu nakiita gross domestic product. Ile ya mwaka ile ilikuwa dola za Marekani 4.9 bilioni. Hiyo ni nani? Singapore. Mnanielewa? Ya kwetu ilikuwa 4.5 bilioni dola. Kuna tofauti hapo. Lakini ukumbuke kwamba taifa la Singapore ukubwa wake, unajua mwelewi waandishi wa habari, Singapore ukubwa wake wa eneo ni kilomita za mraba 170 kama na tatu tu. Mmenielewa vizuri? 173 au 74. Unaelewa maana yake nini? Ni nusu ya mkoa wa Dar es Salaam. Ukubwa wa taifa la Singapore hilo ni nusu ya mkoa wa Dar es Salaam. Yaani mkoa wa Dar es Salaam wote huu, nusu yake ndio taifa la Singapore, ambao tulikuwa tunalingana nao GDP mwaka 74. Tanzania ukubwa wa nchi yetu ni square kilomita 945,000. Kwa hiyo sisi ni mara 1313 ya Singapore kwa ukubwa. Hebu niambie, Singapore hata maji ya kunywa anachukua Malaysia, hata maji ya kunywa hana. Minazi ile analima kule, walikuja kujifunza huko namna ya kulima nazi na kadhalika. Amekaa pale anatengeneza pesa Singapore yule. Sisi waheshimiwa waandishi wa habari tunaambiwa tuna the best arable land in Africa. Eti tuna ardhi nzuri sana ya kulima Afrika. Sisi Tanzania, ardhi nzuri ya kulima Afrika iko Bongo hapa, au sio? Tanzania tuna madini adimu yote yaliko Afrika. Muulize Profesa nani? Sospeter Muhongo. Tuna nini mnasema? Gesi. Tuna gesi sisi. Gesi, tuna korosho, kahawa, chai, sukari. Kipi hatulimi sisi? Ng'ombe, tuna the largest ng'ombe, mbuzi, kondoo. Tuna kila kitu, au si? Tuna ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa. Tuna mito inayomwaga maji kwa mwaka bila kukauka zaidi ya 20. Mito mikubwa duniani inapita hapa. Mto Nile unaitwa Kagera, umekamatana na sisi, au sio? Ukanda wa urefu wa bahari kutoka Tanga mpaka Mtwara ni kilomita za mraba, yaani ni urefu wa kilomita 1045 na 95, 1095 kilometers, ukanda ule wa bahari ule kwenda mpaka Mtwara. Linchi lizuri hili lina arable land. Lakini Singapore, huyo ni ile mtaja ambaye ukubwa wake nusu ya mkoa wa Dar es Salaam, annual GDP yake ya mwaka 2022 ya mwaka, si ndio? Dola za Marekani 466 bilioni. 466 bilioni. Tanzania 75 bilioni. Tumejitahidi lakini hata hivyo. Kushindwa twashindwa, lakini chenga twawala. 75 bilioni. Nchi ambayo ukubwa wake ni nusu ya mkoa wa Dar es Salaam. Na niliwahi kuuliza mimi. Maka tunatafuta mchawi, si ndio? Bi mkuu amesema tafuta mchawi, si ndio? Na tunamsaidia bi mkubwa kwamba tunavyofikiri sisi mchawi, nimesema mchawi ni sisi wenyewe. Na tumeshaanza kufanya nini? Kujiagua.
Na tajiagua tu, tapona tu. Tajiagua tu wenyewe tu. Nazi tunazo, si ndio hizi tunalima, tuna minazi na kadhalika. Tajiagua. Sasa what I'm trying to say ni nini? Niliwahi kuuliza mimi kwamba urefu wa bahari ya Kenya, ile ya bahari ya Kenya, Kwale, Kilifi, Lamu na Mombasa ni kilomita 545 tu, nusu ya kwetu. Guest house, restaurant na nyumba za wageni na hoteli zinazohudumia watalii ni zaidi ya 800. Nenda Google. Zaidi ya 800 kwenye ile kilomita 545. Sisi tuna 1095 kwa maana ya Tanga Pangani, Saadani Bagamoyo, Dar es Salaam Kisiju, Kilwa, Lindi, Mikindani na Mtwara. Tuna 1095 kilometers. Naomba tuje tufanye siku moja tuende tuangalie. Tuna restaurant ngapi, guest ngapi na hoteli ngapi zinazohudumia watalii. Na beach yetu ni best kuliko ile ya kule. Mimi nishakwenda, sio Wakenya wasio wakasema hawe Mchunguzi beach zetu nzuri, za kwetu nzuri bwana. Kama anapinga Ruto aje hapa twende tutembee huko. Na Gachagua tuone. Beach zetu ni the best. Sikazisema Kamala Harris alipokwenda Samia. Samia alipokanyaga tu White House, Kamala Harris alimwambiaje? The best beaches in the world. Hizi hapa, makamu wa rais wa Marekani anazitambua beaches zetu. Tuna hoteli ngapi? Lakini niulize swali la pili. Tuna viwanda vingapi vya samaki kwenye hiyo stretch ya kilomita hizo ngapi? Maka tunatafuta mchawi. Sasa bi mkubwa sasa amesema tafute mchawi. Wale jamaa kule watatuletea majibu, lakini kwa sababu wametumwa na rais. Rais amewatuma wakawaulize Thailand, Saudi Korea, Vietnam, Malaysia na nini, mchawi wetu nani? Lazima walete jibu. Na wakimletea jibu Samia itabidi aje atuambie. Wamekwambiaje kwamba nini ili tafute mganga? Si mganga tutapata wapi? Wengine Songea, wengine Bukoba huko, kwa kina Mchunguzi. Kwa hiyo issue nzima ni hiyo, mnanielewa waandishi wa habari kwamba tuna kila kitu, au sio? Sasa tuna laki nini ili tumalize, au sio? Tuna hayo yote, tulikosea wapi? Hakuna tulipokosea sana. Tumejitahidi kama taifa. Ila tatizo letu moja ni slowness. Slowness mnaita nini? Tuko slow. Yaani sisi ni watu wa harakati, michakato, upembuzi, bini yakinifu, dada yake mkakati, mpango, ushiriki, ukiuliza watu, ukiwauliza kwa mfano sasa hivi kwamba Kenya, nitawapa mfano. Kenya sasa hivi anakwenda kufanyaje? Unajua Ruto? Ruto anaamua kufanyaje? Anafuta visa vyote kwa mtu yote mweusi anayekwenda Kenya. Kutoka kokote. Yaani wewe ni mweusi huko Jamaica, huko Marekani, huko Canada, huko Tanzania, hakuna visa Kenya. Ameunda kamati Disemba inampa nani. Lakini Ruto mimi namjua, anachotaka kufanya William pale, anataka eti watu wote duniani wanaokwenda Kenya wasitafute visa. Waende tu. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba watalii watajaa Kenya, au sio? Wageni watakuwa wengi Kenya. Wakiwa Kenya wengi, kwetu ni faida. Sijui kama unaelewa. So watataka kuona ni nini nchi. Kwa sababu sisi tuna resources na vitu vingi vya utalii kuliko Ruto. Hiyo William hakubali. Hata akiniita kesho tutabishana. Tuna mambo, tuna Serengeti, Ngorongoro, au sio? Lake Manyara, Lake Natron, tuna mlima Kilimanjaro, mlima Meru, Rumanyika Karagwe, Ibanda Kyerwa, Burigi Chato, tuna Gombe, Mto Ugala, Mikumi, nani Udzungwa, tuna Mwalimu Nyerere, tuna hiyo ni robo tu niliyotaja. Sasa wakija Nairobi pale, wakija nini Mombasa, sasa watakuja huku kwetu. Tumejiandaa kiasi gani kwa maana ya hoteli za kulaza wageni, kwa maana ya infrastructure na nini? Ila nitakapouliza watu wataniambia, dokta, kuna mpango mkakati wa mwaka 2018 ulipokelewa na mchakato wa 2019, ikaja upembuzi wa 2021, tuko kwenye yakinifu ya 23. Tutakaporudi kwenye mpango wa 25, yakinifu ya 27, 2028 tutakuwa na upembuzi utamleta yakinifu 29. Hakuna hoteli. Watakujibu tu. Majibu ya rais wanayo watu. Tuko kwenye utaratibu na hata katika bajeti yetu, katika mpango wetu, ukiangalia yakinifu anakuja upembuzi. Uwe, tuwe wa kweli. Tutakwenda tuonyesheni hizo zilizokuweko hoteli hizo za kulaza watu. Ndio ukweli huo. Kwa hiyo nampa sababu Mheshimiwa Rais, au sio, Samia, kwamba sisi, na ameshaanza kutuagua yeye Samia. Msiende kuandika waandishi wa habari tena Mchunguzi, Dr. Mchunguzi amesema Samia ni mganga. Samia ameanza kutuagua kwa sababu ameamua hizi R nne amezileta, au sio? Reforms, resilience, rebuilding na reconciliation. Lakini umeona juzi anagundua nini? Mtambo wa nini ule wa 5G, au sio? Samia kila siku anaongelea viwanda, au sio? Anaongelea uwekezaji, anaongelea utalii, madini ya mkakati, anaongelea mafuta, anaongelea gesi, anaongelea kilimo. Bajeti ya kilimo imepanda mpaka bilioni 900, au sio?
Hiyo yote ni harakati. Fedha za uviko zile tumeweka kwenye madarasa, au sio? Kwa ajili hiyo yote ni harakati ya kuhakikisha kwamba na sisi tunaanza kuwa na pace kubwa kama ilivyokuwa ya South nini? East Asia. Mna habari tunauza sasa mchele soko la Ulaya. Tunauza mchele sasa Ulaya kwa mara ya kwanza. Lakini tumejenga godown za mazao Rwanda. Tumejenga godown za kuweka mazao Kongo. Tunajenga godown za mazao South Sudan, au sio? Kijana mmoja Muleba amegundua juzi gari, mmeiona? Inayotumia engine ya pikipiki. Hamjaiona nyinyi? Japani, South Korea, Vietnam kule watoto wanawekwa hizo akili. Na wakwetu sasa inabidi tuwaweke hizo akili. Yaani mtoto akaa anawaza jinsi ya kutengeneza gari kwa kutumia engine ya nini? Ya pikipiki na kadhalika. Nimependa sana yule kijana. Anakaendesha kagari kake karibu, engine ya pikipiki ameweka kwenye gari. Inaenda. Amekatengeneza kagari Muleba pale, shomile mmoja hivi. Sasa tuwe na VETA zetu za namna hiyo, umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna uwezo mkubwa wa kubadilika, na kwa kuwa yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakubaliana na hilo, au sio? Yeye mwenyewe amekuwa champion, au sio? Yeye ndiye amekuwa mbele katika kuhakikisha kwamba tunabadilika, au sio? Inabidi tumshukuru sana, si ndio? Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ana vision hiyo, ana mission hiyo. Lakini mwisho niseme kitu kimoja kabla ya kumaliza. Maana tunatafuta mchawi wetu ni nani? Moja tunalotakiwa kuwa nalo, na namaliza, tuwe na kitu kinachosema. Nilimwambia Kitila Mkumbo, kuna clip mtaiona kule. Wakati namshukuru Rais kwa kumteua Kitila Mkumbo, nilisema hivi, ni lazima tuendane na realities of the what? Of the day. Realities of the day, mnajua nini? Mnafahamu Sri Lanka? Mmewahi kwenda Sri Lanka? Sri Lanka ni nchi inaitwa Sri Lanka. Walipogundua kwamba nazi zina faida kubwa kuliko zao lolote, waliunda wizara ya nazi. Sio wizara ya kilimo, wizara ya nazi. Nenda Google, Ministry of Coconut. Zao linaundua wizara. Mengine yakabaki wizara ya kilimo. India walipogundua kwamba usafiri wa anga una umuhimu kuliko kitu chochote, wakaunda wizara ya ndege tu. Kuna Ministry of Civil Aviation ya India. Haingiliani na mawasiliano na uchukuzi ya India. Huku chini bajaji, boda boda, magari ya aina yote, treni, meli, bakini huku mawasiliano na uchukuzi. India. Ndege zina ministry yake, wizara ya usafiri wa anga ya India. Wanaendana na realities of the day na uhalisia huo. Hilo ndio litakalotuondoa waandishi wa habari katika hii kutafuta mchawi anayemsema Samia, kwamba tukiendana na pace, au sio? Pace ya maendeleo inavyokwenda, au sio? Bado tuna nchi nzuri, tuna maintain amani, umoja, muungano na mshikamano wa taifa letu kwa pamoja, tukawe peaceful country. Tukianzisha vurugu na fujo, haya yote ni zero. Na wale jamaa wamesucceed, wao kusikia wale watu wanavurugu kule. Yaani Singapore, sijui wapi huko Malaysia, umewahi kusikia fujo kule? Hamna, hawana muda huo. Watu wako busy wanatafuta hela, wanatafuta maendeleo, wanatafuta teknolojia. Au sio? Ndio maana yake hiyo. Alafu pia wanaangalia kule, nitaliongea bila kujificha kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Miaka 40, si ndio? Mwanachama wa CCM. Ni hivi, wale wenzetu nimekwenda mimi kule. Hizi nchi nimepata bahati ya kwenda mimi. Nashukuru Mungu. Wana muda wa siasa na muda wa kuendelea. Japani kule. Ukienda Japani unaweza siasa ukazitafuta usizione sana. Zimo. Lakini watu wako kwenye teknolojia, kwenye kuunda simu, kwenye kuunda makasha ya simu, kwenye kutafuta 5G na kadhalika. Siasa zimo. Unaweza ukauliza hapa kuna siasa hapa Japani. Waga kuna siasa. Ukienda Vietnam kule, Thailand kule, unaweza ukatafuta siasa wakati mwingine usizione, lakini zipo. Wana muda wake, lakini watu wako busy na mambo haya. Kwa hiyo na sisi tuangalie siasa wapi na lini, au sio? Na kuendelea lini. Lakini bado tunayo nafasi nzuri kama taifa la Tanzania ya kupiga hatua kama Singapore, kama Indonesia, kama Malaysia, kama Thailand, kama South Korea na wengine, kwa sababu resources zote tunazo. Uongozi mzuri tunao, siasa safi tunayo, ardhi tunayo. Maka alisema vinne Nyerere, ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora tunao. Na tumeingiza sasa kwenye teknolojia, tumeamua kuvikamata viwanda, tumeamua kukamata international trade, tumeamua kukamata investments, tumeamua kupromote tourism. Mliona ni Royal Tour ya Mheshimiwa Rais, au sio? Yote yale ni mambo ambayo yanakwenda kutukwamua katika hilo. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba kama nilivyosema, mchawi ni sisi wenyewe na mganga ni sisi wenyewe, na tumekwisha jigangua na tutajigangua na tutapona na taifa linakwenda na tutafaulu vibaya mno. Yaani tutafaulu vizuri sana kiasi kwamba Singapore, Malaysia, Indonesia na Thailand tunataka miaka 10 ijayo washangae. Ndio ilivyo. Miaka 10 ijayo waje Tanzania washangae. Waseme kweli nyinyi Ni watu ambao mna natural resources, mna gesi, mna kilimo kizuri, mna nini, na mambo yenu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu kuhusu maelekezo aliyowapa Mheshimiwa Rais waheshimiwa mabalozi. Kama nilivyosema, mabalozi wetu wanafanya kazi nzuri, nawapenda sana, wanatuwakilisha vizuri wote nchi za nje tunapowakuta kule. They are doing a very good job mabalozi wetu, nashukuru. Wanateua mabalozi wazuri kabisa, wanafanya kazi nzuri sana, na ni imani yangu kwamba watapata taarifa ya mchawi wetu ni nani huko Asia. Alafu watatuletea, tutaangalia na sisi ambao tumeshasema tumeshajiagua. Kwa hiyo then utakuta tunakwenda vizuri. Nashukuru sana.
Swali moja Dokta la mwisho la haraka haraka na nataka unijibu kwa ufupi zaidi.
Ndio. La haraka haraka la mwisho. Kwa ufupi sana, nusu dakika.
Wanauliza miaka 60 ya uhuru, miaka zaidi ya 60 ya uhuru, bado tunatafuta mchawi ni nani?
Chini ya uhuru. Ehehe, tufwire mnyambara Banyakyusa Bakera. Anasema miaka 60 ya uhuru bado tunatafuta mchawi ni nani mitandaoni.
Mitandaoni.
Actually hata wao kule Southeast Asia wengine wana miaka zaidi ya 60 ya uhuru bado wanatafuta mchawi ni nani. Katika maendeleo hakuna aliyekamilika. Hakuna aliyepiga pesa akasema hapa nimefika mwisho. Naomba tuelewane hapa. Hakuna aliyefika mwisho. Kwa hiyo hata Marekani bado anauliza mchawi ni nani, akiangalia idadi ya dawa anazotakiwa kuziimport kutoka China na Pakistani na India, na wagonjwa wa Marekani wanaokwenda kutafuta matibabu India, China na sehemu nyingine, si ndio? Mchawi ni nani wa Marekani? China bado anahangaika mchawi ni nani, akiangalia anavyotegemea nchi nyingine ili yeye aweze kufanya nini, aweze kusurvive. Issue ni kwamba hata ingekuwa ni miaka 70 au 80 ya uhuru, hakuna aliyekamilika. Kilichokuwa kikubwa ni kile alichokisema Julius Kambarage Nyerere. Tujisahishe. Tujisahishe. Tuangalie where we went wrong, au sio? Na tumeshajua, mkishajua wapi mlikosea, au sio? Pale pale mnabadilisha gia wapi? Hewani au ardhini, mtakavyoamua wenyewe, mnatuweka tanga, boti inafanya nini? Inakwenda. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni miaka 70, tusirudi huko. Mimi nafikiri waandishi wa habari mitandaoni nimeona, tusiwaambia miaka 60 imepita. Ni hivi, naomba nimalizie waandishi wa habari. Past haitusaidii. Historia ya nyuma inaweza ikatusaidia kidogo sana. Sijui kama nakosea. Hebu tuangalie hapa tulipo, tunakulaje, tunashibaje na watoto wetu wanasomaje, tunaendaje bichi, tunaendeshaje maisha, watoto wanasomaje tini, kila mtu kabla hajarudi kaburini kwa miaka inayokuja. Tukiangalia ya nyuma hapa inaweza ikawa sio mizuri sana au ikawa ni mizuri hivi hivi. Sasa tunataka kutengeneza iliyokuwa mizuri sasa. Umenielewa vizuri? Iliyokuwa mizuri. Tuangalie miaka ya kuanzia sasa kwenda mbele. Hii kasa aliyonayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, si ndio? Tuibebe hiyo. Tuunganike wananchi na tuangalie tunakwendaje mbele. Miaka 60 sawa imepita. Tutafanyaje? Tutafanyaje? Imeshakwenda 60, si ndio? Wengine hawakuweko, wengine wamezaliwa mwaka 2000, wengine 95, wengine, lakini mwaka yakuta yako hivyo. Sasa saidianeni nyinyi na waliopo na vizazi vingine, tuone tunapigaje hatua ya kwenda mbele miaka 20, 30, 50. Na vision 2050 ya kwetu umeiona ile? Mpango wetu wa miaka 20 50, au sio? Umekaa vizuri sana. Umekaa vizuri. Tunayo Wizara ya Mipango sasa na Uwekezaji chini ya Kitila Mkumbo, au sio? Cross cutting na haya yote niliyoyataja kama alivyoongea Mheshimiwa Samia wakati anawapisha mabalozi kwamba tuangalie international trade, domestic trade, investments, tourism, industrialization, social service provision, our agriculture na kadhalika na kadhalika. Tukiyabeba hayo na political situation yetu ikaendelea kuwa nzuri, au sio? Tuhakikishe na siasa zetu zinakuwa siasa nzuri. Maana yenyewe ina matter sana. Tuwe na good political climate, tukubaliane, turidhiane, tu reconcile, tu reform, tu rebuild. Inshallah naamini tutakwenda vizuri. Kwa hiyo miaka 60 watauliza ilikuwaje hata ingekuwa hivyo. Na wale wote nao wataja Japani, Korea na wengine, na wao bado wana maswali pia wanaojiuliza. Maka wangetarajia na wao pia wawe hatua kubwa zaidi ya pale walipo. Naweza nikawa nimekujibu au sijakujibu, lakini ndio hivyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.